Yote niliyowaambia. Mungu, tunakuja kwako, tunashukuru kwa ajili ya ahadi ya Roho Mtakatifu aliyekuja siku ile ya Pentekoste. Tunaona matokeo ya ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunauona umuhimu wa Roho Mtakatifu kutujaza katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, wewe uliyekuja kuwa msaidizi, wewe unayejaza maisha yetu yakafurika utukufu, yakafurika uchaji katika maisha yetu. Wewe kazi yako ni nini? Ni kutukumbusha, kutufundisha. Tufundishe sasa kwa wema na uaminifu wako, kwa sababu unayo makusudi ya kusema nasi mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tunaendelea kumshukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupa neema ya kuwa hai na zaidi kuendelea kumtumikia. Na wiki iliyopita, wiki ya Pentekoste, tulijifunza juu habari ya kumtambua mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Na nikaona ni vizuri kuwa na mwendelezo kidogo, kwa sababu ni somo ambalo Roho Mtakatifu ni somo muhimu sana. Tulikuwa tukitafakari na katibu jinsi ya kulifundisha, tutafanyaje, kwa sababu shida watu hawataki kuja kwenye mafundisho. Lakini somo la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana. Watu hawaelewi juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Wanadhani kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hata nikiuliza hapa, na wewe inawezekana wengi 90% wanaweza wakawa wanafahamu hivyo. Ni kunena kwa lugha ndio kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa waliopata neema ya kuhudhuria kwenye jumuiya walijifunza. Na Jumapili iliyopita sikuwepo, sijui nadhani liliendelea. Sasa nikaona baada ya kuangalia kutambua mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, hebu tutambue umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Katika masomo kuna mambo makubwa matatu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kuwa na faraja hata wakati wa mateso. Faraja. Kama kuna kipindi, kama kuna wakati katika dunia hii tunahitaji faraja ni sasa. Si ndio hivyo jamani? Tena faraja sio ya watu. Ile anayesema baadaye anatoka anasema yamemkuta. Unadhani amekuja kukufariji, kumbe anatoka pale ana neno, analia tu siku nzima, mkuta analia tu. Eti huyu alikuja kufariji. Faraja ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikufariji, hayo nayo yatapita. Yatapita kweli kama una faraja ya Roho Mtakatifu. Kama una faraja ya Roho Mtakatifu hayapiti. Kila siku, kila wakati utalia tu. Na utakumbuka tena hata huu wimbo, inawezekana unauimba. Ninapenda kutumia huu wimbo, umenigusa sana. Jana nilisisikiliza hizi nyimbo, huwa napata neema ya kusikiliza hizi nyimbo na namshukuru Mungu. Mimi ninaamini katika neno la Mungu ya kwamba Mungu huwa na ujumbe maalum kwa siku maalum, kwa wakati maalum, kwa watu. Sasa huwa ninamwekea Mungu, ninamwambia Mungu, ili kuthibitisha ujumbe huu, useme nami kabla, ushuhudie kabla ya ujumbe. Na kweli Mungu amekuwa mwaminifu, akinionyesha mambo mengi. Nyimbo zile mbili za jana wakati mnaimba tena, nilitaka niwaambie mtakuja mziimbe, lakini mmezirudia. Kigusa ujumbe wa leo. Hilo nalo litapita. Tusiogope, si ndio hivyo? Ndio leo tunaenda kusema juu ya habari ya kutokuogopa. Alafu na wale wa faraja nao waliimba. Sasa nilipomuuliza mwalimu akawa Faraja. Lakini jambo jingine, tunapokuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, mbali na faraja wakati wa mateso, kuna swala la kuwa na furaha wakati wa huzuni. Kama ni nyakati, ni majira, siku hizi za mwisho tunatembea na huzuni, tumelala tunaamka na huzuni. Huzuni hiyo unatakiwa usiishi katika huzuni. Amen. Usiishi katika huzuni. Roho Mtakatifu alikuja akupe furaha. Bwana Yesu asifiwe. Athari za huzuni, athari za kuishi katika huzuni ni nyingi sana, zinaendana na athari za kuogopa. Jambo la tatu ni kuogopa. Kuishi maisha ya ujasiri hata unapokabili mazingira ya kuogopesha. Mambo matatu haya. Sasa kwa sababu ya muda inaenda kumega moja tu. Jambo la kuishi katika maisha ya ujasiri katika maisha ya kuogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Yesu Kristo yeye alishaishi duniani, aliyapitia haya mazingira, aliyajua haya mazingira ya kuogopesha. Ndiyo maana anakuja Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wetu baada ya yeye kuondoka. Aje kufanya nini katika mazingira ya kuogopa? Aje atupe ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Aje atupe nini? Ujasiri. Kama una ujasiri, hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, katika hali ya kuogopa, huwezi ukasema hili linapita. Unaliona hili ndio linanimaliza. Utabaki kuwa unalia tu, hutaki kunyamazishwa, kwa sababu unaona hili haliko, bali tunaenda kunimaliza. Lakini aliyejazwa na Roho Mtakatifu atasema hili nalo linapita, kama lile lilipita, hili nalo litapita. Bwana mtetezi wangu yu hai. Yeye ndiye ameahidi kuwa pamoja nami hadi ukamilifu wa dahari. Ndiye anayeniambia, ndiye aliyeniuruku nisiogope, nitapita katika maji, nitapita katika moto, utaniteketeza, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Hizo nyakati zipo katika maisha yako, au nina vitu ambavyo kuna nyakati unaona hofu, mashaka juu ya maisha yako. Mungu leo anakuambia yupo, alileta Roho Mtakatifu akupe ujasiri ili upite bila pressure, ili upite bila stress. Ndiye Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiye Mungu anayetupenda na kutujali. Ndiye Mungu anajishughulisha na maisha yetu. Katika pointi hiyo sasa, kuna mambo makubwa mawili ambayo nitaenda kuongea habari maisha ya kuogopesha, maisha ya kujaa uoga. Kwanza tufahamu nini maana ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu inawezekana wengine hawakupita kwenye vipindi. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni hali ya muumini kumruhusu Roho Mtakatifu kutawala, kuongoza na hata kumiliki maisha yake hata katika mazingira magumu. Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu ni hali ya muumini aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kumruhusu Roho Mtakatifu atawale, aongoze maisha yake. Wale wa zamani kidogo, nadhani sio zamani kidogo, miaka ya 2090 na kitu, kulikuwa na tract zimechorwa moyo. Sio kama wapo wainjilisti ambao walikuwa Nyumba kwa nyumba tulikuwa tunazitumia sana. Imechorwa moyo. Kuna picha moja inaonyesha mtu akiwa nje ya moyo. Kuna picha nyingine inaonyesha mtu akiwa ndani ya moyo amesimama, lakini akiwa nyuma ya kiti. Kuna picha nyingine ina picha hiyo hiyo moja ina mifano hiyo mitatu. Ina moyo, picha ya moyo, lakini ina kiti ndani ya moyo, mtu amekikalia kile kiti. Wangapi walishaiona hiyo track? Nzuri sana. Hii ndiyo illustration inaonyesha mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakalia kile kiti. Roho Mtakatifu anatawala maisha yake. Pale ambapo Roho Mtakatifu yuko nje amesimama nje ya moyo, yule mtu bado hajamkaribisha Roho Mtakatifu kuingia katika moyo wake, hajamwamini Yesu. Lakini inapoonyesha yule mtu amesimama pembeni ya kiti, Roho Mtakatifu yuko ndani ya moyo wake, huyu mtu ameshamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini sema lakini, anaishi maisha ya dhambi. Roho Mtakatifu tunapotenda dhambi, wengine mafundisho mengine wanasema anatoka. Roho Mtakatifu hatoki, ila anafanya nini? Anahuzunika. Unapoishi maisha ya dhambi, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hana nafasi ya kutawala maisha yako, japokuwa yuko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba unaweza ukawa jasiri ukapita katika mazingira ya kuogopesha, kama Roho Mtakatifu hajakaa kwenye kile kiti, unaziona ni porojo tu hizi. Kama Roho Mtakatifu amekaa, unatiwa moyo na unaliona lile jaribu lililopita. Wengi walianguka, wengi walirudi nyuma majaribu kama haya. Wewe umepita, sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, umemruhusu akalie kile kiti, anatawala maisha yako, na kazi yake moja kubwa ni kukupa ujasiri. Hilo nalo linapita, litapita, lakini unatakiwa kuwa jasiri. Bila ujasiri huwezi ukayasema hayo maneno. Utayasema kwa kuimba. Yanapokuja katika mazingira ya kuogopesha, ninayo mazingira mawili ambayo nataka tushare wote mchana wa leo. Mazingira ya kwanza ambayo nataka nikushirikishe ni mazingira ya hofu au uoga, ya kuogopa kuvunja mahusiano. Kuogopa kuvunja mahusiano. Haya mazingira tunapopita katika majaribu ya jinsi hii, tunapokuwa tumefanya dhambi katika mazingira haya, uoga unatujaa sana. Na tunaona itaisha lini, itakuwaje? Nitakaposema ndiyo basi, afadhali niendelee kunyamaza. Afadhali niendelee kufanya kunyamaza. Lakini umenyamaza uponi.